Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jacqueline Benedict Chuwa, ni mchungaji wa kanisa hili la Calvary Celebration Center. Nikukaribishe tarehe 29, tuna jambo Calvary, tuna jambo letu. Kwa hiyo nikwambie tu usikose tarehe 29, tuna concert yetu ni kubwa sana, inaitwa Tangulia Concert. Kwa hiyo usiache kufika, yaani waimbaji kadha wa kadha watakuwepo Calvary. Kwa hiyo usikose na usipange kukosa, kwa sababu utakuwa umekosa kitu kikubwa. Kwanza nimpongeze huyu mwimbaji, huyu mwanangu vipenzi Queen. Ni miongoni mwa wasanii au waimbaji wa nyimbo za Injili wachache ambao wana maono makubwa. Alipoleta ili wazo la kwamba mama, nataka nifanye jambo kwenye jamii iliyonizunguka, nikamwambia ni jambo gani? Akasema mama, natamani kwenda mahospitalini kusaidia watu, haswa wale wagonjwa ambao wana saratani, wana kansa, ninatamani sana kuwasaidia. Mimi nina cha kwangu kidogo, lakini natamani nipate jamii ambayo itanisapoti au ambayo itaongezea kile ambacho ninacho. Lakini kupitia kipaji changu hichi cha kuimba nitaandaa tamasha na tamasha hilo nita raise watu ambao watatamani kuchanga kwa ajili ya hichi kitu ili na mimi nikasaidia wagonjwa. Kwa hiyo yeye pia pembeni huyu mwimbaji ana sadaka yake, lakini alichokifanya akataka awaongezee na watu wengine nao watamani kutoa kama alivyotoa yeye, wasapoti kile ambacho anacho ili abebe pamoja na kanisa hili, kwa pamoja tukatoe sadaka hiyo ya kusaidia wagonjwa wa saratani, kansa. Mungu awabariki sana. Ninatumaini ya kwamba utakuja kwa ajili ya hilo tamasha, lakini pia hautosahau hichi ambacho tumekushirikisha kwa ajili ya wagonjwa wetu walioko hospitalini, zaidi wanawake ambao tunakwenda kuwasaidia.
Naitwa nani?
Naitwa Elisha almaarufu kama Nabii Elisha. Kitu anachokifanya Queen ni kitu kikubwa sana. Kwanza ni huduma, unasema ni huduma anaitoa juu ya watu, ndio maana ameomba si wa Tanzania wote tuungane, tuchanganyikane ili tuweze kuwachangia wenzetu ambao wako hospitali, hawajiwezi, wengine hawana pesa. Kwa hiyo nimeona ni kitu kikubwa sana ambacho mtumishi wa Mungu hiki amekiandaa. Ndio.
Siku hiyo utakuwepo?
Na kuwepo na mimi nihusike, tuwachangie hawa ndugu zetu ili wapate huduma.
Majina ya muziki nafahamika Christopher Music au Christopher Mavoko.
Hebu mwalike mtu mmoja ambaye anakutizama pale, mwalike.
Mimi nipende kusema tu kwamba msikilizaji ama mtazamaji, wewe mpendwa mwenzetu ambaye umezoea kutusikia, hususan kwa huyu dada yangu anayezindua hapa, ni dada Queen. Queen. Yaani ukizungumza Queen, yani ana utashi kwanza moyo wangu, kwa sababu kuna wimbo naupenda sana unaonibariki sana. Kwa maana hiyo sasa, wewe umezoea kumsikiliza Queen, kusikia nyimbo zake, njoo siku hiyo kutakuwa kitu cha kitofauti sana ambacho Mungu atakubariki sana ukifika mahali hapo.
Asante sana kamanda. Mbele yetu tunaye mtu mkubwa sana, atatuambia anaitwa nani?
Okay, majina yangu naitwa Mr. Elishadai. Yeah.
Elishadai, CEO wa Elishadai One Media ambaye anasimamia kuhakikisha kwamba kila kitu kitakwenda vizuri. Siku ya tarehe 29 Novemba 2020 tunazungumzia tukio kubwa la uzinduzi wa Queen Mwambengale. Ninyi kama Elishadai, sisi kama Elishadai tumejipangaje?
Okay, nikiongea kama mkurugenzi wa Elishadai One Media niseme Queen Mwambengale ni mwanafamilia, ni kazi yake tukizungumzia imesimamiwa na Elishadai One Media kuanzia video ya kwanza mpaka video ya mwisho. Kwa album hii ambayo inatarajia kuzinduliwa imesimamiwa na Elishadai Media. Naamini hatutamwangusha na tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha ile tukio linaenda safi kabisa. Yeah.
Na unamwambia nini huyu ambaye anakutizama sasa hivi?
Okay, mtazamaji anayetazama kwa sasa nimwambie tu asikose siku hiyo ya uzinduzi wa mwanadada huyu Queen Mwambengale. Album nasema Tangulia, naamini Mungu atamtangulia hatatoka kama alivyo. Yeah.
Asante sana kamanda. Okay, huyo ndio mkurugenzi ama CEO wa Elishadai Media ambayo imehakikisha kwamba inamtoa mwimbaji wa nyimbo za Injili Queen Mwambengale. Since day one anaingia studio, ana rekodi, imemsimamia na hata sasa tunakwenda kuiona albamu yake mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Tangulia Mbele. Siku hiyo tutamwona Mungu, siku hiyo tutauona uwepo wa Mungu. Unakosaje kwa mfano wakati hakuna kiingilio chochote? Mimi naitwa Filipo Haule, MC Haule, na mimi ndani ya nyumba.
Ndani ya CCC Tabata Chama, chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Jackie na Pastor Bukuku, tutakuwepo, usikose.
Hii siku sio ya kukosa. Napenda sana muwepo. Wageni wote tunawakaribisha. Hatuko mbali, tuko hapa Tabata Segerea Chama. Ukifika tu hapo utakuta kuna bango kubwa la ambao kuna picha ya mama yetu pamoja na Pastor Bahati Bukuku. Yes, karibuni sana na ninawapenda na
Na nikupe tu direction namna ya kufika kanisani kwetu. Ni hapa Tabata Chama Segerea. Kama unatokea mjini, unapanda gari lolote linaloenda Tabata Segerea, unashuka kituo kinaitwa Chama. Ukishuka tu pale utakuta bango kubwa katika mkono wako wa kulia, utaona kuna picha ya Bahati Bukuku pale na kuna picha yangu Jacqueline Chuwa. Ukifika tu hapo utashuka, then ni hatua ni mita chache sana kufika kanisani. Kwa hiyo karibu sana. Bahati Bukuku atakuwepo, mimi nitakuwepo na wengine wengi, usipange kukosa.
Bwana tangulia, tangulia, Bwana tangulia, mbele yangu tangulia. Tarehe 29 mwezi wa 11.
Moto utawaka.
Hapa hapa CCC Tabata Chama jijini Dar es Salaam.
Si ya kukosa.
Hakuna kiingilio.
Usikose.